Kuombea na kila hatua ile ambayo tunaoifanya ni maombi tu tunaweka, sababu Mungu si ndiye anapenda kiongozi, na si kama Mungu amesema huyu ndiye anakaa, hatuna budi. Lakini kile tunaombea, tukae na amani, tukae na upendo, na ukiona watu wetu wanapolia namna hii wanahitaji msaada, ingia hapo saidia. Wengine umetumika kama hilo jembe, wacha lifanye kazi, si ni kweli? Mimi ndio tunaomba ufanye kazi kama linafanya kazi kusaidia watu. Na by the way, let me tell you, this leadership is not a matter of giving then you can get. Sijui kama umenielewa kitu. Haijalishi sana kana kwamba unatoa zaidi ndio upewe. Inamaanisha ni kipi kile Mungu ameweka ndani yako. Kama Mungu ameweka uongozi, lazima utatimia. Hicho ndio kwanza ieleweke hilo. La pili ni kwamba kiongozi ambaye anamheshimu Mungu na anamuogopa, siku zote lazima utaongoza kwa amani. Ukikosa kuogopa Mungu akikuajilia, falme ngapi tumesoma kwa Biblia zilianguka kwa ajili ya kutomheshimu Mungu. Lakini yule ambaye amemheshimu Mungu kama Daudi, Mungu alimchagua, alisimama naye wakati ulikuwa na shida. Lakini nawaombea mema. Sijaona kuna sehemu watu wanatuziana, tunapenda tu mambo yaongee kwa amani na upendo uweze kuonekana, na zaidi sana ikipendeza Mungu achukue nafasi yake. Wacha Mungu asimame nawe. We really still love you. Tunawahitaji, tembelea moja, si kanisa moja, sote tembea, salimia watu, ongea na watu vile unaongea. Na watu wakikulilia, ukiona watu wengine, Elder nashukuru alisema hata yeye ni mtu, alisema si hata mimi ni mtu. Kwa hivyo mtu akisema naye ni mtu asaidike, si ni kweli? So kile ambacho tumekuja ni kushika hii kanisa mkono, maana ni moja yetu ya kanisa. Mimi kanisa langu liko hapa chini Towet. Nimepata mwaliko wa Elder Ondieki, maana ni mzee ambaye tumeheshimu sana na anafanya nazi na anatushauri. Hii umri si imetosha kushauri? Unapoangalia mtu anakaa miaka zaidi ya 80 hapo, si mtu anakaa na ushauri kidogo. Wale tunakuja tunaendelea kufuata ni wapi unakanyaga. Ukisiba tebete kugita mujingo baraki.
Mari.
Bas.